Yes, siku zote safari ni umbali, na ili watu waseme umesafiri ni lazima uwe unaelekea mbali, lakini maadam tu unatoka nje na kwenda mjini, hapo hatuwezi kusema unasafiri, tunasema unaenda mjini, tunataja sehemu ambayo unaelekea. Lakini ili tuseme unasafiri ni lazima tuangalie umbali wa safari. Hivyo hivyo ni katika tendo ambalo linakuwa linahusisha watu wawili, yani mume na mwanamke. Tendo hili pia ni kama vile safari. Sasa watu wengi huwa wanaenda, lakini sio wengi huwa wanasafiri. Kwa hiyo leo natamani kuzungumza na watu ambao mnaenda, lakini pia hata wewe ambaye unasafiri, ili kusudi uweze kuboresha safari yako, madam tumeshajua kuwa safari ni umbali. Yes, na inawezekana hicho ambacho nimekizungumza hapo kikawa ni fumbo sana kwako, lakini hebu nikutafsirie fumbo hili linamaanisha nini. Linamaanisha kuwa kuna wanaume wengi ambao wanakuwa wana uwezo mkubwa wa kumwandaa mwanamke, na ndio ambapo tunaelekea katika kujua dawa hii ambayo tunataka tuitengeneze. Wewe mwanaume ambaye umekuwa una uwezo wa kumwandaa mwanamke, kwako sio shida hata safari yako ikiwa ni fupi. Kwa hiyo wewe tunasema unaenda. Kwa wale wenye uwezo wa kwenda alafu pia hawana uwezo wa kuandaa, ndio watu ambao huwa wanadhalilika sana kwa wanawake. Lakini leo natamani upate uwezo wa kwenda safari, yani uende umbali mrefu, kwa maana safari ni umbali mrefu. Hii ni dawa ambayo nitakwenda kuelekeza namna ya kutumia ili kusudi uweze kwenda safari ndefu. Kuna wanaume ambao asilimia kubwa wanaume niseme ni wanaume ambao hawana uwezo wa kumwandaa mwanamke kwa muda mrefu, yani unamwandaa mwanamke mpaka anafikia hali ya kufika kwenye kilele bila ya wewe kufanya kuingia katika ile njia yake sahihi ambayo inawafanya nyinyi mkutane. Kwa maana hiyo, hali hii inafanya wanaume ambao wanakuwa hawana uwezo wa kwenda safari ndefu au hawana uwezo wa kusafiri ndio wanakuwa wanadhalilika, kwa sababu unakuta anaenda tu dakika 0 tayari ameshamaliza, na unakuta mwanamke ndio bado ndio kwanza anatamani kufanya zaidi kwa sababu maandalizi hayakuwa mazuri. Sasa ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza kufanya usiende tu, yani usizunguke zunguke tu ukaweza kusafiri ukaenda safari ndefu na ukaweza kumfikisha kule mwanamke anataka. Siri ya kwanza kwa wewe ambaye ni mvivu kuandaa, kitu cha kwanza usifanye kama vile unabaka. Kwa hiyo jitahidi angalau kwa mara ya kwanza umwandae mwanamke kiasi cha kwamba pale sehemu tu ile kuwe kuna unyevunyevu ili kusudi wewe uweze kuingia kwa urahisi. Lakini pia wanaume ambao wanakuwa ni uvivu kuandaa, huwezi pia kuwafanya wakawa na uwezo huo wa kuandaa, lakini kuna namna ambavyo unaweza ukamshauri kisaikolojia akawa na huo uwezo. Sasa hiki ambacho unakiona katika video hii, haya ni matunda ambayo yanapatikana katika miiba. Matunda haya wengi wamekuwa wakiyafahamu na wengi wanakuwa wanaogopa kuyala, lakini kuna watu ambao wanafahamu namna ambavyo yanatakiwa kuliwa. Haya ndio matunda ambayo yataweza kukusaidia wewe mwanaume uweze kusafiri. Uache kwenda kwenda tu, usafiri, uende safari, uende kilomita nyingi, usafiri umbali mrefu. Safari ni umbali. Sasa ili kusudi uweze kusafiri vizuri, usafiri vizuri umbali ambao utakufanya wewe kwenda safari ndefu bila ya kuchoka, na hilo bao lako moja tu linatosha kabisa kumridhisha mwanamke na ukaendelea kuwa na stamina nzuri ya afya, kwa sababu wengi wanafikiri wakienda bao nyingi ndio ambapo watakuwa wanamridhisha mwanamke, lakini ubao linategemeana na aina ya umbali. Unasafiri umbali gani? Unaweza ukafanya bao mbili tu, lakini safari yako ikawa ni ndefu sana kuliko yule ambaye amefanya 4, ambaye safari yake ni ya kuungaunga. Sasa hii dawa ambayo ninakuelekeza hapa, haya ni matunda ambayo yanapatikana katika miiba. Unachotakiwa kufanya ni nini? Unatakiwa kuchukua hiki kidude ambacho ni cheupe, na kwambia hakikisha hichi kitunda utakila, na hakikisha kila siku uwe na uwezo wa kutafuna vitunda hivi viwe 10. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kutafuna vitunda hivi 10 ndani ya siku 7 tu, mwanaume utakuwa na uwezo wa kwenda safari ndefu ambao sio ya kuungaunga. Acheni kwenda safari za kuungaunga. Tiba zipo, tumewekewa miti hii ni ya asili kabisa na inaweza kututibia. Kwa hiyo utatafuna hichi kitunda cheupe na hiki pia cheusi utaweza kukitafuna vizuri ili kusudi uweze kuacha safari ya kuungaunga.
Utakapotafuna vile vyeupe, ndani yake kuna hivi vitunda vyeusi, kwa pia na vyenyewe utatakiwa uvitafune pia. Kwa utatafuna kile na hivi navyo utavitafuna. Kwa hiyo utajiuliza sasa hivi vyeupe nikivitafuna na vitema? Hapana, unatafuna unameza, kwa sababu hii ni dawa na ni tiba na haina madhara katika mwili wako. Haya ni matunda kama matunda mengine. Kwa hiyo kwa wewe ambao unahitaji kuwa na huo uwezo wa kwenda safari ya bila kuunga, ambao itakuwa ni safari ya bao moja tu, na kuhakikishia kwamba hakika hilo bao lako moja litamfanya mpenzi wako asipotee, hawezi kukudharau. Ikumbuke tu ya kwamba hii dawa sio kwa ajili ya kukuza uume, lakini hii dawa ni ya kuboresha safari yako, uwe na uwezo wa kusafiri umbali mrefu. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike na comment na kuendelea kufuatilia channel yetu kwa ajili ya maswali. Hii ni dawa ya kuboresha safari yako, na tumaini wote mtakuwa mmefurahia safari baada ya kutumia dawa hii. Ni dawa asili na yenye matokeo kamili. Usinikabidhi mke wako, atakuacha. Bye.